Kiongozi wa vuguvugu la Kishia la Hezbollah Hassan Nasrallah yupo hai kufuatia shambulio la angani kubwa kwenye makao makuu ya kundi hilo, shirika la habari la Reuters limeripoti likinukuu vyanzo vya karibu na vuguvugu hilo. Jerusalem ya Magharibi imethibitisha kuwa ililipua kambi ya chini ya ardhi inayomilikiwa na kundi hilo la wapiganaji katika kitongoji cha Dahie, Beirut. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF Daniel Hagari alisema kuwa makao makuu ya Hezbollah yaliyopo chini ya eneo la kiraia yalikuwa shabaha ya shambulio hilo. Tovuti ya habari ya Axios iliripoti siku ya Ijumaa ikinukuu chanzo cha Israel kuwa Nasrallah alikuwa shabaha ya operesheni hiyo na jeshi la Israel lilikuwa likichunguza kama alidhurika kutokana na shambulio hilo. Jerusalem ya Magharibi haikuthibitisha rasmi habari hiyo. Vyombo vya habari vya Israel vinaendelea kudai kuwa kiongozi wa Hezbollah huenda aliuawa katika shambulio hilo. Kwa mfano, tovuti ya Times of Israel imeandika Israel targets Nasrallah in bombing of Hezbollah HQ, increasingly believes it killed him. Lakini ndio hivyo, taarifa zingine zimethibitishwa kwamba Nasrallah yupo hai. Kwa mfano, shirika la habari la Iran Tasnim limeripoti kuwa yupo salama. Shirika hilo lilionyesha kuwa majengo 6 yaliharibiwa katika shambulio hilo. Tovuti ya habari ya Lebanon Al Manar iliripoti kuwa shambulio hilo kwenye kitongoji hicho limesababisha vifo vya watu wasiopungua 6 na majeruhi 76, lakini haikumtaja Nasrallah. Jeshi la Israel limefanya mashambulizi mara 4 kwenye vitongoji vya kusini mwa Beirut katika kipindi cha wiki iliyopita na kuua makamanda wakuu wa Hezbollah wakiwemo Ibrahim Akil, Ahmed Wahib na Ibrahim Kubaisi. Mashambulizi haya yalikuwa sehemu ya kampeni ya mabomu dhidi ya Hezbollah na maeneo mbalimbali ya Lebanon. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Lebanon, watu wasiopungua 1300 wameuawa kutokana na mashambulizi ya Israel. Zaidi ya watu 100,000 wamehamishwa kutoka pande zote za mpaka wa Israel na Lebanon tangu vikosi vya Israel vilipoanza kukabiliana na wapiganaji wa Hezbollah mwanzoni mwa vita vya Israel na Hamas takriban mwaka mmoja uliopita. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.